Sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa nne nitasoma. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa nne, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sura ya 7 mstari wa 54 hadi 60, Biblia inasema, basi waliposikia maneno haya wakachoma mioyo yao, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakiziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mimi ni mtumwa tu. Mimi siwezi kufanya kitu ambacho kitafaidisha watu hawa bila msaada wako. Mimi kama nilivyo chombo, wewe ndiye msemaji ndani yangu. Nami najiweka tayari na asante kwa kibali hiki. Na naamini wewe ndiye unaenda kuhudumia mtu huyu ambaye umemleta hapa katika ibada hii. Na Bwana hata asikilizaye na kutazama, utamhudumia kupitia ujumbe huu katika jina la Yesu Mungu wetu. Amen. Nataka nizungumze kitu kinachosema chanzo cha ushindi wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Chanzo cha ushindi wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Chanzo cha ushindi wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Tumesoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na ule wa 4, lakini sura ya 7 mstari wa 54 hadi 60. Hapa tunaona vema kwamba ni nini kinachosemwa, na hasa leo tutamulika juu ya chanzo cha ushindi wa kanisa ambacho nimekwambia ni Roho Mtakatifu. Kwa leo natamani nimseme Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Rudia, sema Roho Mtakatifu. Leo nitamzungumzia sana rafiki yangu huyu. Leo nitamsema sana rafiki yangu huyu kwa kadiri na namna ambavyo yeye amelifanya kanisa kuwa na ushindi. Kama asingelikuwa yeye, leo sisi tusingekuwepo hapa. Lakini kwa uweza wake na kwa mamlaka yake tupo hapa. Na baada ya somo hili au neno hili, nitajua kuna mtu atahudumiwa kwa viwango vya tofauti kwa nguvu za pekee za Roho Mtakatifu katika wasaa na siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko tuliyosoma, nianze na historia pamoja kwamba historia sio muhimu sana jamani, lakini kwa sababu watu wengi wanatamani kufahamu, lakini sitaenda sana. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mwandishi ni tabibu Luka, na alikuwa akimwandikia Teofilo mtukufu. Huyu alikuwa ni kiongozi na alikuwa ni mtu mwenye heshima katika jamii ile. Lakini pia Teofilo anaandikiwa, anapelekewa ujumbe huu, na tunaona kwamba Luka ambaye yeye kitaaluma alikuwa ni daktari wa falsafa, amesomea kabisa, na yeye alikuwa anafanya utafiti wa kina, na miongoni mwa waandishi wazuri sana waliofanya utafiti ambao hawakukurupuka. Unajua, yani kama kuna watu wanawapenda ni wasomi. Yani msomi kama wewe, yani wewe. Wewe. Yani msomi anafanyaga utafiti kwanza. Hata ukimkurupukia ukamwambia neno la Mungu linasema hivi, anarudi kulichunguza. Maana ni msomi huyu. Jamani, Yesu atusaidie sana. Sasa Luka aliposikia habari za Yesu, na yeye alikuwa ni mataifa na hakuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12 wa Yesu, akatafiti habari hizi. Alipojiridhisha akaandika kwa mtukufu Teofilo, akamwelezea. Na hapa kwenye Matendo ya Mitume tunaona zikizungumziwa kanisa la kwanza. Na mimi kichwa changu cha ujumbe kinasema chanzo cha ushindi wa kanisa ni Roho Mtakatifu.
Na ujumbe huu mwandishi alikuwa anajaribu kuzungumza, kuweka picha ya kanisa la kwanza lilianzia wapi na lilisimamaje na walipita wapi mpaka leo wanaitwa washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye chanzo ambacho kinaleta uhai kwa kanisa na ndiye chanzo kinacholeta uhai kwa kila aliyeamini. Na ninaposema kanisa sina maana ya jengo. Asante sana mwalimu wa asubuhi amefafanua vizuri kwenye dara yetu ndani kwamba kanisa ni muumini. Yaani mimi ninaposema kanisa nasema wewe. Kwa hiyo tukisema chanzo cha ushindi wa kanisa namaanisha chanzo cha ushindi wako ni Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapomaliza kuandika, na tunaona kabisa ilikuwa ni kabla ya mji wa Yerusalemu kuchoma moto au kubomolewa. Kwa hiyo wanazuoni wengi wanadhania kati ya mwaka 59 mpaka 61 baada ya Kristo maandiko yaliandikwa, maana mwaka wa 70 tayari mji wa Yerusalemu ulichomwa moto, ukateketezwa kabisa. Historia ni ndefu, naomba niishie hapo. Na ukitaka kujua zaidi unaweza ukaendelea kujifunza kwa walimu wengi na wengi, na hasa mwalimu mkuu akiwa Biblia na Roho Mtakatifu. Sema amina. Sasa nitoke huko nije nizungumzie kisa halisi kwamba chanzo cha ushindi wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, naomba unisikilize. Naona nadhani nikazungumza kwa ufupi sana, lakini nataka nikuonyeshe. Unajua inawezekana kuna mahali unapita, mahali ambapo pengine wewe unaweza usiwe na majibu, mahali ambapo pengine wewe unaweza usiwe unaweza hauna unachokiweza ukifanya cha kukusaidia. Lakini kiuhakika nataka nikwambie, Roho Mtakatifu akiwa upande wako inawezekana. Roho Mtakatifu akiwa upande wako inawezekana. Yeye aliishi viwango utakavyokuwa umepitia ni vya namna gani, lakini Roho Mtakatifu akiwa upande wako inawezekana. Kwa hiyo kuna namna ambayo kwa viwango vya tofauti, hata kama tunapita kwenye mazingira ambayo hatuwezi, nataka niwaambie, tukiwa na ushindi katika viwango vya Roho Mtakatifu, hakuna jambo litafanyika gumu. Yaani hata kama lile jambo linagharimu uhai, hata kama lile jambo limegharimu mali zako zote, hata kama lile jambo limegharimu viwango vya aina yote ya mateso unaweza kuyapata, nataka nikwambie, kama una Roho Mtakatifu, hicho ni chanzo cha ushindi wako. Hicho ni chanzo cha ushindi wako. Hata kama utakuwa unapita mahali, unajua kuna mahali mtu anapita mpaka anafikiri anaenda kupoteza matumaini. Nataka nikutie moyo mchana wa leo. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu akiwemo ndani yako, hii haijalishi utapita mahali pa namna gani, maana yeye ndiye chanzo cha kila kitu. Yeye akisimama mahali anasimama, na yeye akishasema jambo fulani litakuwa, hata kama lingepingwa na wafalme na watu wa kila mamlaka, lakini Roho Mtakatifu akikusudia, Roho Mtakatifu akiachilia mamlaka yake, lazima litimie, lazima liwezekane, lazima likubalike, lazima lilo jambo lifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anapomaliza kazi yake, Yesu anapomaliza kazi yake, kabla hajatoka anawaambia hivi, msitoke Yerusalemu. Kwa nini? Anataka awape chanzo cha ushindi kwanza. Maana alijua watu wakitoka wakaenda bila chanzo cha ushindi hawatafanya vizuri. Maana Yesu alijua kwamba alipitia nini, wakati gani, kipi kilimkuta. Sasa ili awatume hawa watu waende vizuri, alitaka awape kwanza chanzo cha ushindi, awape nguvu yenye matumaini. Ndio maana nawaambia msitoke Yerusalemu, ninaenda kuwaleteeni ahadi ambayo niliwaahidieni ninyi. Na ile ahadi mtakiwa nayo, ile ahadi mtakiwa nayo, nataka nikwambie watu wa Mungu, ukiwa na hiyo ahadi au hicho chanzo ambacho ni Roho Mtakatifu, katika maisha yoyote utamsema Yesu ni Bwana. Hata kama unapita maeneo yana miiba na michongoma, lazima useme Yesu ni Bwana, kwa sababu chanzo ambacho ndicho kinachochea ushindi uko nacho ndani ya moyo wako. Sema amina. Sasa Yesu alipoondoka akawaacha Yerusalemu. Palikuwa ni kwenye jumba la ya Yohana Petro, Yerusalemu hapo nyumbani kwa Yohana Petro. Ndio aliwaacha hapo. Na lile jumba lilikuwa linatumika mara nyingi, na akawaacha orofani wakakaa huko, akaondoka. Lakini hoja yake, ninawaletea msaidizi. Nazungumza juu ya chanzo cha ushindi wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Akawaambia nawaletea msaidizi. Kwa tafsiri nyingine, msitoke maana hamna vyanzo. Hauna chanzo kitakachokuwezesha. Ili mtoke msubirie chanzo. Kitakapokuja hicho.
Waletea Roho Mtakatifu. Kwenye sura ya pili tumesoma alipokuja Roho Mtakatifu. Hii ni siku ya kwanza ya uzinduzi wa kanisa lenye ushindi. Hii ni siku ya kwanza ya uzinduzi, na kama mnavyofahamu siku za uzinduzi zina mbwembwe nyingi sana. Na Roho Mtakatifu akashuka juu yao kama ndimi za moto, uvumi kama uvumi wa upepo uendao kasi, vitu kadha wa kadha, maana ni siku ya uzinduzi. Sasa chanzo halisi cha watu kuwaimarisha wawe washindi kinapatikana. Chanzo halisi cha kuifanya kanisa lishinde kinaanza kupatikana. Kwa Roho Mtakatifu alipokuja, Biblia inasema wakiwepo kwenye kile chumba wanaomba. Nitakuja nikuonyeshe, hatupati tu hiki chanzo, hatuwezi kushinda tu kama kanisa, lazima kuna kanuni za kuzingatia. Jamani, Yesu atusaidie sana. Wao wakiwa pale walikuwa wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba. Na mbaya zaidi, sijui mbaya au nzuri, ngoja niseme, mtajua ni mbaya au ni nzuri. Alipowaacha Yerusalemu, hajawaambia atakaa siku 10, hajawachia pocket money, hajawasaidia hata kwenda kwenye ngano wavune ngano za kukuta wanatumia, lakini aliwaambia bakini hapa, msitoke. Jamani, Yesu atusaidie sana. Bakini hapa, msitoke. Gharama za kubaki pale zinawahusu walioambiwa kubaki pale. Maana hata hivyo akija Roho Mtakatifu, mnufaika wa hii nguvu, mnufaika wa hiki chanzo cha Roho Mtakatifu ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka waambia bakini hapa, wakabaki. Walikula wapi? Familia ya Yohana Petro iliwalisha? Yohana Marko iliwalisha au hapana? Kama familia ya Yohana Marko iliwalisha, wanajua wao, lakini kile walichoambiwa wasitoke wametekeleza. Sasa walipopokea ile nguvu, kwenye sura ya pili mstari wa kwanza Biblia inaanza kuzungumza namna walivyopokea Roho Mtakatifu. Wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kusema kwa lugha mpya, wakaanza kutabiri, wakaanza kusema mahitaji ya kila moja moja. Na ile siku ya 50 baada ya siku 10 za Yesu kuondoka kwenda mbinguni, ni siku ambayo ilikuwa ni sikukuu ndani ya mji wa Yerusalemu. Kwa mataifa yote walikusanyika kufanya sherehe na sikukuu ya mavuno. Kwa walipoanza kujaa Roho wa Bwana, wakaanza kutabiri kwa namna tofauti. Tunaanza kuona mtu mmoja pale, Biblia inamweka wazi Petro. Petro mwoga huyu, ambaye hakuwa na ujasiri kabisa, ambaye yeye alifikiri anaweza akasimama mahali popote kwa ubabe wake. Maana mnashuhudia hata wakati anamkata sikio yule mmoja wapo wale askari waliokuja kumkamata Yesu. Tunashuhudia Petro ambaye alikuwa anasema huyo hata simfahamu Yesu, na mimi kwenye msafara huu nimemuona kama mlivyomuona. Sasa alipopokea chanzo cha ushindi alishangaza watu, akajitokeza mbele ya maelfu, anasema sikilizeni, unajua nini mnasema tumelewa kwa mvinyo, lakini hapana, hii ni saa 3 asubuhi, hakuna alielewa, na sheria za Kiyahudi walizuia kulewa asubuhi. Akawahakikishia kwamba hakuna aliyelewa hapa, lakini sisi tumepokea ahadi, tumepokea kile Mungu alituahidia, tumepokea nguvu. Akaanza kutamka shida zao, akagusa walio na matatizo, akagusa walio wagonjwa, akagusa ambao wanafaraka kwenye ndoa zao, akagusa kila pointi huyu mwoga. Lakini chanzo kilipoingia, woga ukatupiliwa mbali. Akasimama kama jasiri, akasimama kama mshindi. Hapo sasa haogopi watu, na ni Yerusalemu, mahala ambapo kanisa lilipatia upinzani wa hali ya juu. Je, unataka kushinda? Je, unataka kushinda? Je, unataka kushinda? Pokea chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoeleza ile habari, sasa ile chumba la Yohana Marko pakapelea, maana watu wamekusanyika wanashangaa ni nini. Lakini kilichokuja kuwashangaza, anasema sasa hata kama amelewa, mlevi anajua kama jana nilipigana na mke wangu. Hivi hata kama amelewa, mlevi anajua kama nina kichomi kina miaka mingi hapa ubavuni. Mbona hawa hatuwaelewi hawa?
Inawezekana hawa wako sahihi. Na Biblia inasema baadaye wakauliza, sasa tutende nini? Tufanye nini sasa? Petro anamwambia tubuni. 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 Unajua kuna mahali huwezi kuwa salama, lazima umetubu. Huwezi kuwa salama, lazima umefanya patano na Mungu. Kwa Petro pamoja na kuonyesha ile nguvu iliyokuja kwamba ni nguvu inayosaidia, lakini haiwezi kaja mpaka umepatana na Mungu. Nikupe mambo matatu muhimu ya kukusaidia ili uweze kupata hiki chanzo cha ushindi wa kanisa. Mambo matatu muhimu ya kukusaidia ili uweze kupata ushindi kupitia chanzo hiki ambacho ni Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ni lazima uwe umemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako. Roho Mtakatifu hawezi kuingia tu kwa mlevi masanguluni. Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwa kahaba na mzinzi. Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwa mbea, sio mbea wa mbea, wapeleka habari zisizo rasmi. Roho Mtakatifu hawezi kuingia. Roho Mtakatifu lazima uwe umemwandalia mazingira. Kwa lazima huyu awe Bwana na Mwokozi. Yesu huyu awe Bwana, umemwamini na yeye amefanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Ukishamwamini Bwana kwenye maisha yako, tunamaanisha kuacha dhambi. Na hii ndio kelele ya Wapentekoste wasiopenda dhambi. Wapentekoste tunasema kuacha dhambi inawezekana. Nasema hivi, kuacha dhambi inawezekana. Na ukiacha dhambi unaitwa mtakatifu wa Bwana. Kwa lazima uwe umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, kwa maana kwamba umeacha dhambi. Sasa kuna watu wanataka wawe na Roho Mtakatifu, yaani wawe na hiki chanzo cha ushindi, lakini bado wafanye vitu vyao. Sikiliza, mchanganyo mchanganyo Bwana Yesu hapendi. Unanielewa? Na mahali pengine mtu mmoja Yoshua anawaambia hivi wana wa Israeli, chagueni mtu mmoja mtakayemtumikia. Kama mnaona Baali ni Mungu, basi kamtumikieni Baali. Na kama mnajua Mungu ni Mungu, basi tumikieni Mungu. Kwa ili Roho wa Bwana au hiki chanzo kikae ndani ya mtu, lazima amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Na hii kumwamini Yesu sio kukusanyika tu kwenye dini kama hivi. Hapa ndio watu huwa hatuelewani hapa. Hivi unajua unaweza kukusanyika tu kwenye dini kama hapa, lakini hujamwamini Yesu. Nimesema kumwamini Yesu ni kuacha dhambi. Unanielewa? Kuacha dhambi ndio tafsiri nzuri. Kwa hata kama uko kwenye kasedro ya kanisa lenu hilo au kanisa lako hilo, lakini bado hujaacha dhambi, wewe hujamwamini Yesu. Na hiki chanzo cha ushindi hakiwezi kikaja kwako hata kidogo. Jambo la pili, lazima usimame kwenye kanuni ambazo Mungu anaelekeza. Lazima usimame kwenye kanuni ambazo Mungu anaelekeza. Mungu ana kanuni zake. Unaona Yesu anawaacha Yerusalemu, anawaambia msitoke hapa. Walioshindwa kanuni hatuwaoni kwenye Biblia. Tunapata tu idadi yao kwamba walikuwa watu wengi. Lakini wanaonekana wamepokea walisikiliza kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikilizeni wapendwa, kanisa liko mikononi mwa Roho Mtakatifu. Namaanisha wewe uko mikononi mwa Roho Mtakatifu. Na ukihitaji ushindi wa majira haya, lazima ukubali kuwa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Kama hauko mikononi mwa Roho Mtakatifu, sahau ushindi. Na ninakuombea sana tunapokwenda kufanya maombi, Mungu akupe kugundua haraka kwamba unahitajika kumpokea yeye, huyu ambaye ni chanzo cha ushindi. Kwa lazima usimame kwenye kanuni ambazo Mungu anaelekeza. Lazima usimame kwenye kanuni, na kanuni za Mungu zinaelekezwa kwenye neno lake takatifu, Biblia. Jamani, amina. Na cha tatu, Lazima uwe na bidii kibinafsi. Lazima uwe na bidii kibinafsi. Lazima uwe na bidii. Anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa lazima uwe na bidii kibinafsi. Kuna watu wanafikiria wakapo kwenye kundi fulani tu inatosha. Ngoja mimi nikuvunje moyo. Haijalishi kanisa lako lina washirika 500, lina washirika 300, lina washirika watano, lina mshirika mmoja tu, lina washirika wawili, wala hiyo sio shida. Hiyo sio shida kabisa, wala hiyo sio tatizo. Mungu anaangalia jitihada binafsi za huyo mtu. Yaani ni kwa namna gani unamtaka Roho Mtakatifu? Ni kwa namna gani hiki chanzo cha ushindi unakihitaji? Na nataka nikwambie, ukiwa na jitihada binafsi lazima Mungu ajifunue. Lazima Mungu ajifunue, lazima Mungu aonekane, maana una jitihada binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Petro anazungumza na wale watu, wakampokea Yesu zaidi ya watu 3,000. Wakati kanisa limeendelea, sasa unaendelea kunisikiliza vizuri, nataka niende kwenye timisho tu tukaombe hapo. Wakati kanisa linaendelea kuendelea, lakini chanzo cha ushindi tayari kipo. Yaani Roho Mtakatifu amekuja, maana Yesu amemaliza kazi, amerudi kwenye ufalme wake wa Mungu Baba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja kulichukua kanisa. Akaendelea Roho Mtakatifu kulipeleka kanisa. Siku moja mtu mmoja anaitwa Stefano. Kwenye sura ya 7 ukisoma ile sura yote utagundua alipoanza kuonyesha ukamilifu wa kujaa Roho Mtakatifu, wakainuka. Kanisa lilikuwa linapita kwenye vikwazo vikubwa sana. Wakasema huyu hawezi kutuelekeza habari za Yesu. Kwanza huyu Yesu ni nani? Si mnakumbuka wakati anafufuka wameshasema aliibiwa, kwa hiyo wakatengeneza hila. Kwa hiyo wakataka wafute jina lake Yesu lisisikike milele. Kwa hiyo Yesu ni kamanda, walijaribu wakashindwa. Stefano anatangaza habari za nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ameipokea. Wakamsagia meno, wakainuka, wakamkamata, wakampeleka mahali ambapo wanakwenda kumsulubisha. Lakini ndani yake kuna hiki chanzo. Jamani, mitume wote waliotangulia walikuwa na mwili kama wa kwako. Mitume wote waliotangulia walikuwa wanaumia kama wewe. Mitume wote waliotangulia hawakuwa misukule, walikuwa binadamu wanaopumua. Yaani kila unachokiona wewe unahitaji na wao walikihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa walipomkamata wakamwambia, tunataka leo usizungumze vya Roho Mtakatifu. Akawaambia hivi, sikilizeni. Akaikokotoa historia ya Biblia. Akawaambia kuanzia kwenye Torati. Akawaambia ninyi ninajua ni watu wabaya, maana hata Yesu alikuja mkamuua. Baba zenu walifanya vibaya manabii. Akapiga injili Stefano. Wakasema hatuelewi. Tunataka tukukomeshe. Nataka unisikilize mpendwa. Wakati wote ukiwa na chanzo cha ushindi lazima utakuwa salama. Lazima utashinda tu. Na ushindi tunaousema kwa watu wa Mungu, hata kama ukifa katika Bwana umeshinda. Hata kama unaumia katika Bwana tunatamka ushindi. Wakamkamata Stefano, wakampeleka. Naomba tukasome hapo kwenye sura ya 7. Uone kitu ambacho Stefano anafanya na ambacho Mungu amemwezesha kukipata wakati ule, kwa sababu ndani yake kulikuwa ushindi. Ndani yake chanzo cha ushindi kilikuwepo. Na mimi nataka nisome ule mstari wa 20 wa 57. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. 58, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana aliyeitwa Sauli. Huyu ndiye Paulo baadaye. Mstari wa 59 anasema wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema. Hebu sema naye akiomba. Hebu rudia tena, sema naye akiomba. Sikiliza watu wa Mungu, wakati Stefano anapigwa na mawe, ndani yake hakuwa Stefano tu, ndani yake ulikuwa uwepo wa Mungu. Ndani yake mahakama, enzi yote ya mbinguni ilishuka kwake. Ndani yake viwango vyote vya ufalme kwa kulikuwa na connection kati ya Stefano na mbingu. Kwa wakati wanamkamata hawa, Tatizo ukaanza kulalamikia watu, wewe umekosa Roho Mtakatifu. Kwani nani alikusababisha uende kwenye matatizo? Unajua sikiliza. Oh, unajua, yani wangenisaidia hivi, mimi nisingeteseka hivi. Nani alikwambia uingie kwenye hayo matatizo? Tulikupeleka huko sisi. Si kama mnanielewa? Mtu ambaye ana chanzo cha Roho Mtakatifu ndani yake, hata anapita matatizo ya namna mbalimbali, yeye bado hatazami nyuma kuna nini, anatazama mbinguni, anatazama msaada mkuu ni mbinguni. Kwa wakati wamemkamata Stefano, wameshughulika, hatazami mawe yanayotoka pande mbalimbali, hatazami wanaorusha mawe, maana wanaorusha mawe nao walijipanga kweli mpaka wakavua kanzu. Sasa Biblia inasema wakapeleka chini ya miguu ya Sauli, warushe mawe vizuri. Unajua kanzu, si kama umewahi kuvaa, lakini sio vazi linalokuweka huru sana. Lakini haangalii wale watu. Yeye akaomba akasema, Bwana Yesu, cha kwanza kabisa watu washindi, cha kwanza kabisa, hata kama uchumi wako unayumba, unahisi unaenda kuwa masikini kabisa, unamwambia Bwana Yesu, hata kama hela zikiisha, roho yangu iwe mikononi mwako. Unamwambia hata kama mume akiniacha, Bwana Yesu, roho yangu iwe mikononi mwako. Hawa ndio watu wenye vyanzo vya Roho Mtakatifu, chanzo cha ushindi. Mtu ambaye ana chanzo cha ushindi halii kwa kutazama fulani angenisaidia. Oh, unajua kanisa limeniacha. Oh, unajua mume wangu sijui. Oh, unajua sijui rafiki yangu leo. Hapana. Mtu ambaye ana chanzo cha Roho Mtakatifu, yeye maombi yake muda wote anatazama mbinguni, anajua msaada huko mbinguni, anajua hata hawa watu hawana maana kwangu, anatazama mbinguni. Stefano akatazama mbinguni, hatazami wala, unajua hii Yerusalemu palikuwa ni nyumbani, palikuwa na ndugu zake wengine, wala hasemi hivi maana kaka yangu simuone akija kuwazuia hawa. Hatazami hicho, ana chanzo cha ushindi ndani yake, na yeye anachokiamini ni kwamba lazima nitashinda. Sasa anamwambia cha kwanza, Bwana Yesu, pokea, pokea, pokea. Yuko anayemwambia Bwana Yesu, walani hao. Sio kipaumbele chake na sio kazi ya Mungu kulani watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako, wewe umeshalani wangapi kwenye shida yako leo? Muulize, umeshalani wangapi? Muulize basi kama wewe umeshalani wangapi? Yaani fulani haje na kunisalimia siku zote, mguu huu umevimba, niko hapa tu. Yaani hawa, sio wewe. Sikiliza, ukiwa na Roho Mtakatifu huhitaji malalamiko. Yeye anabeba mizigo yote, hata watu wasije, hata kama wakutenge, wewe unasema mimi nakutazama wewe Mungu. Na hicho ndicho chanzo cha ushindi wa Stefano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazina ya kwanza aliyoigundua Stefano ni ya muhimu ni nini? Roho. Hamjanielewa? Hazina ya kwanza aliyoigundua Stefano kwenye kinyang'anyiro hiki cha hii hatari, sio fedha zangu akaunti ya benki, sio mke wangu nyumbani, sio yale mashamba yangu ya mizabibu, wala sio ile elimu yangu ambayo cheti chake kiko kwenye kabati. I never. Yeye cha kwanza aliona roho yangu, roho yangu, roho yangu, roho yangu. Anamwambia Bwana, pokea roho yangu. Maana hata kama na mashamba ya mizabibu hayo yanihusu, maana yake pokea roho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na chanzo cha Roho Mtakatifu unalalamikia watu, tutakushangaa. Maana hata hivyo sisi pia tuna vikombe vyetu tunavinywea. Ukiwa na Roho Mtakatifu una chanzo kweli cha ushindi, wewe unalalamikia watu. Mstari ule wa 60, angalia sura ya 7 Matendo ya Mitume ule mstari wa 60. Anasema akapiga magoti, hali imekuwa mbaya, akalia kwa sauti kuu, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Usiseme wakalala wakamwacha kumpiga, maana yake akakata roho. Sijui unaelewa? Ni Kiswahili tu cha aina fulani cha Biblia. Sio unasema alilala baadaye labda walimwacha akapumzika. Alikufa. Lakini hata wakati anakufa ameshawaombea mpaka msamaha. Na Ujasiri kwamba ameshajazwa Roho Mtakatifu? Nyosha mkono juu. Ni hatari. Hebu mwenzangu, umeshawasamehe waliokosea? Yaani hilo hata ungefanyaje siwezi kulisaidia. Hilo nitaona na mimi nitafunga mpaka kieleweke. Wewe unakosea. Stefano mtu wa Mungu anapita kwenye changamoto, wasababisha changamoto pamoja na kuitazama aseti yake ya kwanza, roho yake. Pande wa pili anawaangalia na wao anawahurumia. Baba, wasamehe, wasamehe, wasamehe. Hivi sikilizeni watu wa Mungu, tunapokwenda mbinguni tunaenda kukutana na hawa watu. Wewe tu mume wako amekukosea, hujamsamehe mpaka leo. Mke wako amekukosea, hujamsamehe mpaka leo. Dada yako au shangazi yako amekukosea, hujamsamehe mpaka leo. Wewe mwanaume, ngoja tutapambana. Ila huku naimba kwaya, huku na ni mshirika wa TAG, mshirika wa Church of God au popote. Yaani yule twende tu. Sikilizeni watu wa Mungu, lazima hii nguvu ya kushinda ikiwa ndani yetu, kuna vitu lazima tufukuze, kuna vitu lazima tuvipe kipaumbele. Nataka nikwambie ishara ya kwanza ya kujua wewe una chanzo hiki sawa sawa. Nisikilize. Ishara, unajua lazima ujipime. Ishara ya kujua wewe una chanzo hiki cha ushindi, yaani Roho Mtakatifu sawa sawa. Nataka nikupe ishara kuu tatu. Yaani kama unaona hauna hizo, huna Roho Mtakatifu kabisa. Kwa siwezi kukutia moyo. Ishara ya kwanza, je, unathamini nafasi yako ya kiroho chako na Mungu? Yaani unathamini nafasi yako ya kiroho chako na Mungu? Uthamani wake unauthamini kwa kiasi gani? Unathamini? Naposema kuthamini, yani uko makini sana wewe katika muunganiko wako na Mungu. Maana leo tuna majitu kanisani yamo ni mapagani tu yashakuburu. Matenda dhambi sugu. Wala hata haoni thamani ya roho yake na Mungu. Ukiona unafanya vitu vibaya na huoni uchungu kwa ajili ya wewe na Mungu, huna Roho Mtakatifu. Watu wenye Roho Mtakatifu, thamani yake na Mungu, ule muunganiko wake na Mungu anauthamini sana. Roho yake na Mungu, uthamani wa roho yake na Mungu anathamini sana. Angalia Stefano, pamoja na mambo mengine, lakini bado anasema Baba, roho yangu. Yaani anahangaika kwenye taabu. Hii taabu ya kupondwa mawe usilinganishe na hiyo ya kukosa vazi tu. Mimi nimewahi kushuhudia mtu anauawa kwa kupondwa mawe. Rafiki yangu, ni kifo moja ya kifo kibaya sana. Lakini pamoja na hayo, anaanza na ustawi wake na Mungu, ustawi wa roho yake na Mungu. Bwana, pokea roho yangu. Wewe unaanza na nini? Ngoja mvua zinyeshe uone. Watu wanaasi kabisa. Uthamani wake ni shamba basi. Kwambia sasa Mungu baadaye tu, si kiangazi kitafika. Yaani hana uthamani na roho yake kabisa. Yaani muunganiko uwepo usiwepo hajali. Hiyo ni ishara ya kutokuwa na chanzo cha ushindi ambacho ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ishara ya pili, ukiona huna hiyo pia ujue una hatari. Uwezo wa kusamehe wengine waliokukosea. Hiyo unayo? Una uwezo wa kusamehe wengine wewe? Kama huna uwezo wa kusamehe wengine, wewe huna Roho Mtakatifu. Narudia tena, kama huna uwezo wa kusamehe waliokukosea, huna Roho Mtakatifu na huwezi kuwa na chanzo cha ushindi. Na kwa hivyo jiandae kushindwa Januari to December mpaka Yesu anaporudi. Ashukuriwe Mungu sasa hivi. Na hapa hawapo watu walipo. Ugomvi kwenye ndoa umepungua. Zamani ulikuwa unakuta watu wana manundu tu. Kimoja, yani hapa nilikuwa na nyimbo.
Kumbe walipigania chumbani kule, halafu kanisani wamo. Alafu sikilizeni, kama mnapigana mpate bahati mpigane taratibu, tusiwajue. Tukiwajua kupigana sio dhambi, tunawatenga. Sasa mimi siwahamasishi, tajua mnafanyaje. Kama ni kimya kimya, mnajua nyinyi wenyewe, lakini tukikuweka mikononi hivi, hakuna cha kusema nilikuwa napiga mke wangu, hakuna cha kusema nilikuwa napiga mume wangu. Lazima tukushughulikie. Kwa lazima uwezo wa kusamehe uwepo. Ukiona una uwezo wa kuwasamehe waliokukosea, yaani mnakosana inakuwa ni bifu mpaka kufa, huna Roho Mtakatifu wewe. Lakini nataka nikutie moyo leo, Roho Mtakatifu yuko hapa, anaweza akaingia ndani yako. Cha tatu na cha mwisho, ukiona huna hicho pia una hatari ya kumhitaji Roho Mtakatifu aje, maana huna chanzo cha ushindi. Cha tatu, uwezo wa kustahimili wakati mgumu na ukamtukuza Bwana. Hapo ni hatari. Na ukiona hauko kwenye hali hiyo, huna chanzo cha ushindi. Uwezo wa kustahimili wakati mgumu na ukamtukuza nani? Bwana. Narudia, utajipima huko wapi? Uwezo wa kustahimili wakati mgumu, katika wakati huo huo mgumu, umwambie Bwana, wewe ni mfalme wangu. Bwana, wewe ni Mungu, wewe unatawala maisha yangu, lakini umefiwa. Bwana, wewe ni mwaminifu, mtaji umeisha. Bwana, wewe ni Mungu, uko kwenye kitanda umewekewa drip. Bwana, wewe ni mfalme wetu, umepewa taraka. Wewe ni Mungu wa uzima, huna chakula nyumbani. Ukiona huwezi kufanya hivyo, huna Roho Mtakatifu wewe, na huwezi kuwa na chanzo cha ushindi. Kuna watu wanataka tu aseme wewe ni mwema, akichungulia huko anaona gunia 5 za mpunga, gunia 10 za maharage. Wewe ni Jehova ile, akifanya hivi kwenye drawer pale anapotunza hela manoti hapo haina shida. Wewe ni Jehova. Mimi sikatai usiwe na hivi vitu, lakini nakwambia ukiwa na chanzo cha ushindi, nataka utamwadhimisha Bwana majira ya aina yoyote. Yaani uwe navyo utasema wewe ni Bwana, ukose utasema wewe ni Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimaliza kusema wakati Stefano anapigwa na kufa, anatazama vitu muhimu sana. Nimekwambia cha kwanza katika kudhibitisha kwamba ana chanzo cha ushindi, anamwambia Bwana, pokea roho yangu. Ana uhakika. Cha pili, anatazama wenzake wenye dhambi, anawahurumia, anawaombea msamaha. Kwa tafsiri nyingine, hata kama wasingemuua wakamwacha na majeraha au ni mlemavu, angewapelekea tu habari njema za Yesu na ulemavu wake uliosababishwa na mawe yake, mawe waliompiga, angewapelekea tu habari njema, akamwambia Yesu anawapenda, lakini ndio walimpiga mawe. Lakini kwa bahati mbaya walimuua, lakini anakumbuka hata kama wananiua, anamsihi Baba wasamehe. Hivi nyinyi mnafikiri mbinguni ni mchezo? Ni mchezo eh? Hey. Ndugu zangu, ngoja niwape tahadhari. Tumtafute Roho Mtakatifu ambaye ndio chanzo cha ushindi wetu. Mnanisikia? Tofauti na hapo tutapishana njia panda, wengine mnaenda jehanamu, sisi tunaenda mbinguni. Mimi nawaambieni ukweli, sio kazi nyepesi. Lakini uzuri ukiwa na Roho Mtakatifu hakuna kulalamikia mtu. Yaani ukiingizwa kwenye chumba cha mtihani unamwangalia Roho Mtakatifu, mtihani inakuwaje sasa? Nipe majibu. Alafu kama kuna watu watakuja kuambia pole, haina shida, wakwambie pole, wasikwambie pole, wala haikusumbui, maana unaye anayekupa pole wakati wote. Unaye anayekupa pole usiku na mchana, Roho Mtakatifu ambaye ndio ushindi. Kwa lazima tusimame kwenye hivyo viwango. Mungu wetu asifiwe sana. Natamani sana katika mchana wa leo na katika majira haya na katika wakati huu, najua nazungumza na watu ambao wanatamani kuwa washindi. Ushindi uko wa aina mbalimbali. Tunaweza tukashinda kiroho, tunaweza tukashinda kimwili. Kiroho tunaweza tukatawala kila falme za mamlaka tukaziweka chini, maana tuna chanzo cha ushindi. Lakini kimwili tunaweza tukashinda katika uchumi na vitu kadha wa kadha. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Natamani usimame juu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Uko salama, heri yako. Lakini Biblia imeniambia kila mmoja anahitaji nguvu yake Mungu imsaidie. Kila mmoja anamhitaji Bwana. Na nataka tukafanye maombi haya, ni mafupi, lakini mwachie Roho wa Bwana atawale maisha. Kama kuna mahali unafikiri umeshindwa, unataka kuchoka, nataka nikwambie chanzo cha ushindi wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Na wewe ndiye kanisa. Mwambie tu Roho, njoo nisaidie hapa, maana hata niliyemtegemea ameniacha, hata niliyefikiri atakuwa msaada wangu haniangalii. Hivi unajua kuna wakati fulani watakatifu wa Bwana hata uliyekuwa rafiki atakupa pole, anakupita tu anakuangalia, alafu ni kama amekuangalia jicho la dharau unavyoteseka. Achana na hayo, wafanye wanavyokijua. Wewe angalia kwa Bwana, angalia viwango vya Roho Mtakatifu, mwangalie Bwana kwenye kila nafasi. Haijalishi ni uchumi. Nimewambia tunaweza tukawa washindi pande zote, tunaweza tukawa washindi kiroho na kimwili, maana Mungu wetu anatawala pande zote, anatawala kiroho, anatawala kimwili. Kwa lazima chanzo cha ushindi kitupeleke kwenye ushindi wote, na wala macho yasikuonyeshe unapita maeneo gani magumu. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu ni jemedari wa vita, na yeye atakusaidia, na yeye atakushindia, na yeye atakuwa Mungu wako. Kama una uhitaji na Mungu, tunapokwenda kumwabudu Mungu, kila mmoja aingie kwenye hazina yake ya moyoni na uchunguze ni wapi ulitaka kushindwa. Sasa leo kiko chanzo cha ushindi mahali hapa. Roho Mtakatifu ni chanzo cha ushindi wa kanisa. Roho Mtakatifu atakushindania pia wewe. Roho Mtakatifu atasimama na wewe ukiwa umesimama. Kama kuna chochote unahisi ulikuwa unaanza ukata tamaa, ulikuwa unawaza ufanye nini, ulikuwa unawaza upite njia gani kukifikia, iko njia leo kwa jina la Yesu. Yuko Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Napozungumza maneno haya ninamwona kuna mtu anaikuza imani yake kuamini haya maneno, na Mungu anaenda kumtendea. Roho Bwana anakuja ndani yake sasa. Roho Bwana anakuja ndani yako sasa. Roho Bwana anakuja ndani yako sasa. Ni kwa namna gani unaweza kuwa umeteseka bila majibu? Chanzo cha ushindi ni Roho Mtakatifu. Unautaka ushindi, jiachilie kwa Roho Mtakatifu. Unautaka ushindi, jimimine kwa Bwana.
Ewe Roho,
Kila mmoja aabudu, kila mmoja atumie sauti yake kuimba na kumwambia Bwana ashuke tena kwenye maisha. Bado tunahitaji kushinda, bado tunahitaji kushinda, bado unahitaji ushindi, bado unahitaji ushindi.
Ewe Roho,
Paza sauti yako, chukua hatua ya imani, paza sauti yako, chukua hatua ya imani, paza sauti yako. Usiabudu kwa mazoea sasa, usiabudu kwa mazoea, usiabudu kama siku zingine, abudu kama siku ya leo ya pekee, abudu kama siku ya leo ya pekee. Paza sauti yako. Inawezekana kuna mahali umelia siku nyingi, nakwambia Bwana akishuka mahali hapa ataondoa matatizo yako. Bwana akishuka mahali hapa atakufariji. Hakuna maneno ya faraja yanayotosha kwa mwanadamu yeyote, lakini kwa Mungu yapo. Roho wa Bwana na maneno ya kufariji.
Pentekoste,
Paza sauti yako unapomwabudu Mungu, na ukisikia kuomba omba, maana wewe unajua ni wapi unamhitaji Bwana. Wewe unajua ni wapi unamhitaji Bwana, unajua ni wapi unamhitaji Bwana. Oh, Roho wa Bwana ninakuleta katika wasaa huu mahali hapa, kwa kila ambaye anasikiliza, kwa kila ambaye yuko mahali hapa, wasaa wa pekee, wasaa wa pekee, wasaa wa pekee, wasaa wa pekee, wasaa wa pekee. Chukua hatua ya imani unapoabudu, chukua hatua ya imani unapoomba. Mwambie Bwana, nahitaji ushindi, nahitaji chanzo hicho, nahitaji chanzo hicho, nahitaji chanzo hicho, nahitaji Yuko kwa ajili yako. Mungu yuko kwa ajili yako mahali hapa. Usijizuilie kabisa chochote. Lakini nakwambia unahitaji chanzo cha ushindi. Unahitaji chanzo cha ushindi. Unahitaji chanzo cha ushindi. Unahitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Maisha ni magumu ndio, lakini Roho Mtakatifu ana majibu. Huwezi kusurvive, lakini Roho Bwana ana majibu. Huwezi kupona. Watu wanasema hawa ni watu. Roho Bwana yuko kukuletea uzima. Roho Bwana yuko kuleta uponyaji katika jina la Yesu. Endelea kumwabudu Mungu wako. Tena, tena, tujaze tena kama siku ya Pentekoste. Kila mmoja akamwombe Bwana. Haya, paza sauti yako, tuanze kumwita Bwana, tuanze kumwita Bwana. Mama anza kuomba, baba anza kuomba, kijana anza kuomba, mtoto wa kike na wa kiume anza kuomba. Hakuna asiyemhitaji Mungu, hakuna asiyehitaji hii nguvu ya ushindi, hakuna asiyehitaji Roho Mtakatifu, maana bila hivyo hakuna ushindi. Na yeye ndiye mshindi wa kila moja moja. Paza sauti yako, mwambie Bwana. Inawezekana watu wamekutamkia mabaya, hawa ni watu tu. Nataka nikwambie, Roho wa Bwana akija, utaona ushindi wako hadharani, tena utauona ushindi wako katika majira yote. Paza sauti yako, mwambie Bwana, hata kama unafikiri umeanguka mahali fulani na unawaza nitainukaje, Roho wa Bwana yeye ni mshindi, yeye ndiye chanzo cha ushindi, yeye ndiye chanzo cha ushindi. Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha ushindi, ndiye chanzo cha ushindi, ndiye chanzo cha ushindi. Ongeza imani yako unapoomba, pandisha viwango vya kumwamini Mungu. Bwana anafanya jambo kwenye maisha yako, pandisha viwango vya kumwamini Mungu. Bwana anatenda kitu kwenye maisha yako, maana aliposimama na Stefano alishinda, aliposimama na watu wake hakuna walioaibika. Bwana atakupigania, Bwana atakupigania, Bwana atakupigania, Bwana atakupigania. Pokea nguvu ya Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana ambaye ndiye chanzo, ambaye ndiye chanzo, kwa jina la Yesu. Hata ninapoomba mahali hapa, kama kuna shida ndani yako, ninaiachilia nguvu ya Mungu, ninaiachilia nguvu ya Mungu ndani ya hiyo shida yako. Bwana akutane na wewe. Roho Bwana tembelea huyu mama, Roho Bwana ingia ndani ya huyu mama, maana wewe ndiye chanzo. Bwana wewe ndiye chanzo, maana wewe ndiye chanzo, Bwana wewe ndiye chanzo. Ingia ndani ya baba huyu, kila moja moja mwite Bwana, kila moja moja mwite Bwana, kila moja moja mwite Bwana. Hakika unamhitaji Roho wa Bwana, hakika unamhitaji Roho wa Bwana, hakika unamhitaji Roho wa Bwana. Ariabashakata lekorebokosakama ikarabaka ikotesa ikondaraba, katika jina la Yesu. Bwana kutana na huyu mtu, Bwana kutana na kanisa lako, Bwana kutana na kanisa lako kwa jina la Yesu. Mungu anayajua mateso yenu. Mungu anajua mahali gani mnapita. Mungu anajua, Mungu anajua hitaji lako, Mungu analiona. Lakini ruhusu chanzo cha ushindi wako, ruhusu chanzo cha ushindi wako, ruhusu chanzo cha ushindi wako, ruhusu Roho wa Bwana, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka nianze kuomba na wewe, na hapo ulipoendelea kuomba ukawa umeiongeza imani. Namuona Bwana yuko mahali hapo ulipo. Bwana yuko kwenye saa yako hiyo. Bwana yuko kwenye taabu yako. Bwana yuko pamoja na wewe. Haya, katika jina la Ushindi, yeye ndiye ushindi, yeye ndiye ushindi. Hata wakati mgumu tunatembea kwa ujasiri. Rikarabashaka, jaza nguvu za pekee Bwana. Roho wa Bwana atembea. Riabosaka ikerabashaka, mapito ni mengi, lakini ushindi wako tunautaka, ushindi wako tunautaka, anautaka mama huyu ushindi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, fanya kazi yako. Roho Mtakatifu, fanya kazi yako katika jina la Yesu. Fanya kazi yako Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, fanya kazi yako. Roho Mtakatifu, fanya kazi yako. Fanya kazi yako e Bwana. Fanya kazi yako e Bwana. Fanya kazi yako e Bwana. Roho Mtakatifu, tembelea watu wako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila mmoja mmoja shughulika, maana najua unamhitaji Mungu, unahitaji nguvu inayokusaidia, unahitaji nguvu inayokusaidia, unahitaji nguvu inayokusaidia. Haijalishi wewe ni nani, lakini bila nguvu hiyo hutaweza chochote, hutaweza chochote, hutaweza chochote. Bila Mungu hiyo hutaweza chochote. Njooni wote, kila mmoja mmoja shughulike kumuita Bwana, kila mmoja mmoja shughulike kumuita Bwana. Baba omba, kijana omba, mtoto wa kike na kiume omba, mwambie Roho Mtakatifu, usiniache, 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 usiniache. Naomba wababa wote waje mbele hapa. Roho wa Bwana niambie niweke mikono juu yao, niweke mikono juu yao, niweke mikono juu yao. Wababa wote tuje mbele, wamama tunaweza kusogea nyuma tu, lakini sio tunakwenda kukaa. Niombe juu yenu, niombe juu yenu wa baba, awape Roho Mtakatifu. Mungu awajaze nguvu, Mungu awajaze nguvu. Tunapita mahali pagumu, kuna mahali mnapita, hamwezi bila Roho wa Bwana, hamwezi bila Roho wa Bwana, katika jina la Yesu. Bwana wa uzima, Mungu wa rehema, Mungu jaza kwa viwango vya tofauti, nguvu ya Roho wako, nguvu ya Roho wako kwa viwango vya tofauti. Bwana jaza nguvu ya Roho wako kwa viwango vya tofauti. Kuna vita anaipitia, hawezi kushinda bila msaada wako, lakini wewe Mungu, kwa sababu umesema wewe nguvu ya Roho wako ndiyo chanzo cha ushindi. Bwana mjaze, Bwana mjaze, Bwana mjaze, Bwana mjaze, Bwana na ataenda kusimama kwa viwango vya ushindi mahali popote atakapopita, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana kujaze Roho wake, Bwana kujaze Roho wake, Bwana kujaze Roho wake, Bwana kujaze Roho wake, Bwana kujaze Roho, Bwana kujaze Roho wa ushindi. Oh, kwa jina la Yesu, Bwana kujaze, Bwana kutetee. Roho wa Bwana ingie ndani yako, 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 Roho wa Bwana ingie ndani yako. Bwana akutetee, Bwana akupe ushindi, Bwana akupe ushindi, Bwana akupe ushindi, Bwana akupe ushindi, Bwana akupe ushindi. Oh, rikasakata. Bwana leta ushindi ndani ya mtu huyu. Bwana leta ushindi. Roho Mtakatifu leta ushindi ndani ya mtu huyu, leta ushindi ndani ya mtu huyu. Jaze kwa neema, Bwana, naliona wingu linapita juu yako katika jina la Yesu. Bwana akujaze tena, Bwana akujaze tena katika jina la Yesu. Bwana akujaze tena, Bwana akujaze nguvu katika jina la Yesu. Hata kama unapita maeneo magumu, Bwana akutie nguvu tena, Bwana akutie nguvu tena, Bwana akutie nguvu tena katika jina la Yesu. Bwana akutie nguvu tena, Bwana akutie nguvu tena, Bwana akujaze neema yake, Bwana akujaze neema yake, Bwana akujaze nguvu yake, Bwana akupiganie, Bwana akupiganie mahali unapopita, Roho wa Bwana akushindanie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, Roho wako ndiye anayesema na watu wako, mpiganie mwanao hata kama anapita maeneo magumu. Jaze Roho wako, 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 jaze Roho wako. Asante Bwana, asante mfalme wa uzima, asante Mungu mwenye neema, asante Bwana. Jaza mtu wako Bwana neema yako, neema ya viwango vya Roho Mtakatifu. Mjaze Mungu wa rehema, mjaze Mungu wa rehema. Bwana kukumbuke tena, nguvu yake ikakufunike katika jina la Yesu. Bwana kujaze tena, Bwana kujaze tena, Bwana kujaze tena, Bwana kupiganie hapo unapopita. Bwana ashuke tena ndani yako. Pokea sasa viwango vya kiroho, pokea sasa viwango vya kiroho kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana tembee ndani yako sasa. Roho wa Bwana kujaze tena katika jina la Yesu. Bwana, wewe ni mfalme mwema, wewe ni mtakatifu. Tunajua tunapita maeneo magumu, katika jina la Yesu ukumbuke mwanao Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo mkumbuke Bwana, ninamuweka mbele zako katika jina la Yesu. Roho wako tumeambiwa ndiye mshindi, tena asiyeshindwa na chochote. Yeye hata kwenye kifo anapita, yeye hata wakati wote, katika jina la Yesu. Bwana, ninamweka mbele zako mtoto wako huyu Bwana, kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Roho Mtakatifu ingia ndani yake na uje na ushindi wako sasa katika jina la Yesu. Njoo na ushindi wako kamili kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana msaidie mwanao. Roho Mtakatifu tembea na mtu huyu, tembea na mtu huyu. Oh, wewe unamaliza matatizo yote, wewe unamaliza magonjwa yote, wewe unamaliza kila shida, wewe unatenda kila jambo katika jina la Yesu. Unatenda Bwana. Roho Mtakatifu, wewe umekuja na wewe ndiye chanzo cha ushindi wa kila namna. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, mateso hayana nafasi tena, kila aina ya changamoto hazina nafasi tena. Wewe daktari, Bwana umeshuka leo, unawakusudia watu.